Shalom, shalom, shalom bamama, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Ni mie wenu mama Liniona, na wasalimu nyote kwa jina la Yesu Kristo. Nilikuwa na shauri kidogo siku ya leo juu ya wamama. Amen. Bamama, siku mingi, siku mingi kabisa hatupite tena hapa, inakuwa karibu na nawaza hata juma mbili, juma tatu hatuko tunatoa tena mafundisho ya wamama. Nilikuwa na fundisho fupi tu mama uweze kunisikiliza. Na fundisho yangu enye nataka kuleta kama shauri, ngoja nisiseme fundisho, shauri. Shauri enye nilikuwa nataka kuletea mama ni hii juu ya ndoa. Nilikuwa naleta shauri juu ya ndoa na dawa ya ndoa ni nini? Nilikuwa na dawa ya ndoa. Kila mama anaposikiliza video hii, mama nisikilize kwa makini. Sikiliza video hii kwa makini mama, itakusaidia. Itakusaidia. Sikiliza na utende. Kwa maana sasa ninajua kuko mama bengi wanalia, matatizo ni mengi sana. Shida ni nyingi sana katika ndoa. Ndoa haiko rahisi, watoto ya Mungu. Batu wanapenda ndoa, lakini ndoa haiko rahisi. Batoto yetu wanapenda kuolewa, bamama wengine wanapenda kuolewa, kuko wengine walishafisha babwana yao, ni mjane akila anatafuta ndoa tena aolewe. Sitasoma maandiko, usikie gisi Bwana anasema. Sina moto ya kutosha kwa telefone, nilikuwa nataka tu kuleta kamesaje kadogo. Nikipata moto ya kutosha kesho, kama Mungu atanisaidia, nitakuya kuleta dawa ya ndoa. Kwa maana nasema hivi juu ya nini? Ndoa zinavunjika sana. Batu banakuwa banaachana sana. Bamama banavunja ndoa sana. Acha nisiseme kuvunja, kwa maana hata baba na bababa biko banavunja mandoa, na sie bamama tuko tunavunja mandoa. Biblia inasema mwanamke mjinga anabomola nyumba yake kwa mikono mbili. Biblia ilitumia neno mwanamke. Ndio maana nilisema mafundisho yatakuwa marefu sana. Naanza sikia mambo yanaanza ingia sasa. Haleluya Bwana. Asante Yesu. Bwana akasema mwanamke mpumbavu atabomoa nyumba yake na mikono miwili. Ile neno batu bengi wanatafsiri modele ingine. Unakia kusikia kuma nyumba, utabomola nyumba yako. Utabomola ndoa yako. Bana mke, mwanamke mpumbavu, ulibomola ndoa yako. Ikala kundoa, usibomole ndoa yako. Biblia inasema mwanamke mpumbavu atabomola ndoa yake. Hapana, haiko vile. Bwana alikuwa anamaanisha ni ndoa gani? Amen. Ni ndoa gani enye Bwana alikuwa anamaanisha? Haleluya Bwana. Asante Yesu. Haleluya Bwana. Haleluya. Bwana alikuwa anamaanisha ndoa gani? Alikuwa anamaanisha ndoa yake na weye. Ndio Bwana alikuwa anamaanisha. Alikuwa anamaanisha weye na Mungu. Maana yake Bwana Mungu ni bwana harusi. Weye uko bibi harusi, mie niko bibi harusi. Na Mungu ni bwana harusi. Sasa Bwana alikuwa anasema juu ya ndoa yake weye naye. Akasema mwanamke mpumbavu anaibomola nyumba yake kwa mikono miwili. Katika ulimwengu wa roho, mwanaume ni bibi harusi, mwanamke ni bibi harusi. Siye bote banaume na siye banamuke, bamama, siye bote mbele ya Mungu tuko banamuke. Tuko banamuke siye bote, na mwanaume na mwanamke. Siye bote tuko banamuke.
Na ndio maana alisema yeye Bwana alifia kanisa. Yeye ndio Bwana wa mabwana, Bwana wa kanisa. Kanisa inamaanisha mwanamke, na mwanamke ni mie na huyo mwanaume, sie tuko kanisa. Kanisa ni mwanamke na mwanaume. Sasa tukiwa kanisa, Bwana yetu ni Bwana Yesu Kristo, ni Mungu anakuwa Bwana wetu. Ukiwa mwanamke, ukiwa mwanaume, tuko babibi ya Mungu, tuko babibi harusi. Na ndio maana tuko babibi harusi, yeye ni Bwana. Na ndio maana Bwana akasema mwanamke mpumbavu anaibomola nyumba yake. Maana yake nini? Alikuwa anasema katika kiroho. Mambo mengi yako katika Biblia, hakuna mambo ya kimwili humu. Humu hamuna mambo ya kimwili, muko mambo ya kiroho. Na ndio maana tunapasha tukue na Roho Mtakatifu ili aweze kuwa anatufungulia maneno iko katika kitabu hiki. Kwa maana batu bengi banatumia hiki kitabu kimwili sana. Lakini Baba Mungu alikuwa anaongea kimwili ili tuweze kuelewa. Sasa unapokuwa na Roho Mtakatifu hautasoma tena kimwili hii Biblia, utaisoma kiroho. Maana unakuwa na Roho wa Mungu, unakuwa na Roho Mtakatifu. Hauko tena kimwili, utaanza kuisoma kimwili. Unapofungua Biblia unaanza kuisoma, unapasha uielewe kiroho, hautaielewa kimwili. Sasa Bwana alikuwa anatuambia maneno mengi, alikuwa anayasema kimwili ili tuweze kuelewa, lakini kwa undani ni maneno yote ya kiroho. Na ndio maana alisema mwanamke mpumbavu anaibomola nyumba yake kwa mikono miwili. Sasa dunia juu haina Roho Mtakatifu inasema ni mwanamke mwenye anaolewa. Hapana, ni mwanamke mwenye anaolewa. Hapo sasa ni dunia. Sasa unapokuwa sasa hauko tena dunia, unakuwa roho, unakuwa na Roho Mtakatifu. Hapo sasa mambo ya Mungu hautaiona tena kimwili, utaanza kuiona kiroho. Kwa maana Bwana angesema mwanamke mpumbavu anaibomola nyumba yake, angelisema hakukuwa anasema huyu mwanamke mwenyewe anaolewa, alikuwa anasema mie na bwana yangu tuko mwanamke mbele yake. Kwa maana banaume biko wanabomola mandoa. Amena. Banaume biko wanabomola mandoa, bamama biko wanabomola mandoa. Lakini sio hii yetu Kiswahili ya kidunia ya kimwili bila roho, tunasema tu ule mama alishabomola nyumba yake. Ndio maana Biblia ilisema mwanamke mpumbavu anabomola nyumba yake. Hapana, Bwana hakukuwa anamaanisha vile, alikuwa anamaanisha mwanamke anaibomola kanisa, anabomola nyumba yake. Ni mwanamke gani? Ni bibi harusi. Mwanamke bibi harusi, mwanaume mwanamke kanisa. Maana yake kanisa ni mwanamke. Kanisa gisi unaona kanisa, Bwana anaisema kanisa ni mwanamke, na kanisa ni mie na weye. Kanisa ni wanaume na wanamke, tukikutanana pale inaitiwa kanisa. Habakusema banaume tu njo biko mukanisa babaite kanisa. Habakusema ni banamuke tu biko mukanisa babaite kanisa. Hapa banamuke tu, hapana. Kanisa inachanganiwa mwanamke na mwanaume. Tuko babibi harusi, tuko kanisa. Sasa Bwana alikuwa anamaanisha kubomola sasa nyumba. Maana yake nini? Maana yake kubomola nyumba, mwanamke mpumbavu anabomola nyumba ni ile mazambi zenye tuko tunafanya. Wakati unasema bongo mkinywa, unabomola nyumba yako. Wakati unaenda kufanya bumalaya, unabomola nyumba yako. Wakati unaenda kuiba mali ya batu, unabomola nyumba yako. Wakati unafanya buchawi, unaua batu, unatesa batu, batoto ya batu, unaua bainosa, unabomola nyumba yako. Unabomola nyumba yako. Pale umebomoa nyumba yako. Nyumba yenye Bwana alikuwa anaisemea ni hii. Bwana akasema ninyi ni nyumba ya Bwana. Sie tuko nyumba ya Bwana, tuko hekalu. Kitabu cha Wakorinto huko kinasema hamujue kuwa nyinyi ni hekalu la Bwana. Hamujue kama nyinyi ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Hekalu maana yake nyumba.
Sisi ni nyumba ya Bwana. Sasa tunapokuwa nyumba, Bwana akasema mwanamke mpumbavu anaibomola nyumba yake. Maana yake unabomola hii nyumba yako. Unapofanya zambi unabomola hii nyumba. Unapochukia mtu unabomola nyumba. Unapokosa kusamee ndugu yako unabomola nyumba yako. Na ndio maana Bwana alisema, anasema mwanamke mpumbavu anabomola nyumba yake. Ijapokuwa inasemekana katika kimwili, si batu ba kimwili banaikamata ni mwanamke mwenye anaolewa njo anabomola. Haiko vile. Kwa maana nyumba haziko zinabomolewa na banamuke tu, banaume biko banabomola manyumba. Who's that? Who's that? Bantu kuko watu biko wananigonga, sijui ni banani. Who's that? Samahani, nifungule mlango. Mwanamke mjinga anabomola nyumba yake. Bwana alikuwa anasema ni mie na weye, we mwanamke we mwanaume, tunapofanya zambi tunabomola hizi nyumba. Manake unaonekana mjinga. Zambi yote unapoifanya unabomola nyumba yako, unakuwa mwanamke mjinga. Ukwe mwanamke ukwe mwanaume, unakuwa mjinga, unabomola nyumba yako. Ndio maana alisema mwanamke mjinga. Unapobomola nyumba yako uko mjinga. Unapofanya zambi uko mjinga, haujui kwenye ile zambi itakupeleka. Na ndio maana nilipenda nifasirie tu pale kidogo ya kuyua mwanamke ni nani mwenye Bwana alikuwa anaongelea. Bwana alikuwa anaongelea kanisa, kama vile mie na wewe tuko kanisa. Mwanamke ni kanisa. Bwana anamaanisha kanisa ni mwanamke. Kanisa ni mwanamke. Kanisa ni mwanamke. Kanisa ni mwanamke. Na ndio maana Bwana alikuwa anaongelea vile. Kanisa ni mwanamke. Zambi yoyote nyoko unafanya, unakatala kusamee bandugu yako, unakuwa na chuki na batu, unakuwa na wivu na watu, uko na uchawi, wanakwambia acha uchawi, unakatala. Mambo ya kubomola mafamilia, mambo ya kuchonganisha batu, chuki kuroho haitoki, unabomola nyumba yako. Bwana anasema uko mjinga mwanamke, unabomola nyumba yako. Uwe mwanamke uwe mwanaume, uko mjinga, unabomola nyumba yako. Zambi yote nyoko unafanya, Bwana anasema uko mjinga. Kumbe tunapofanya zambi, kumbe tunapofanya makosa, tunaonekana wajinga, hatujue benye tuko tunafanya, maana hatujue tunafanya vitu vya kubomola hii nyumba ya Bwana. Tunabomola, unaibomola, unaiharibu. Na ndio maana Bwana alisema mwanamke mjinga anaibomola nyumba yake. Sasa tutaenda sasa katika ulimwengu. Ulimwengu unasema mwanamke anabomola nyumba yake. Sasa vile mie mama niko hapa, mimi naolewa, niko mwanamke mjinga, nabomola nyumba yangu. Nikifunga mizigo yangu mimi natoka, mimi naenda, naonekana mwanamke mjinga, nabomola nyumba yangu. Nakuwa mwanamke mjinga, nabomola nyumba yangu. Kwa leo hii mwanamke mwenye anaolewa ndio anaonekana mjinga, anabomola nyumba yake. Sasa na mimi nilikuwa nataka niongee juu yetu si mama, Kubomola manyumba, kwa maana batu wanachana sana, madivorce iko mingi, batu wanaacha mandoa na benye banapata shida ni batoto. Batoto banazidi kuharibika, batoto banazidi kuharibika sana, banaanza kuishi maisha yenye bakukuwa banaishi juu ya nini? Juu ya mandoa kuvunjika. Bwana anasema, neno la Mungu linasema, aseme mchungaji atapigwa, mchungaji atapigwa na kondoo zitatawanyika. Wakati mama na baba banaachana, batoto banapataka shida sana. Batoto ndio banaenda kuharibika, batoto banaenda kukutanana na maisha yenye bakukuwa banaweza kukutanana nayo. Batoto banakuwa na matabia yenye bakukuwa nayo. Batoto banaprofite, banaanza fanya mambo yenye haimpendezi Mungu. Batoto wanaharibika. Wakati mama na baba batakia kurudishana, wakati mama na baba batakia kurudishana, banakia kukutana, batoto balisharibika. Kuwakamata tena, kuwaunganisha tena, kuwatengeneza tena, inakuwa nyuma, inakuwa too late, kwa maana balishaharibika. Na ndio maana tuko wamama tunaolewa, tuko tunatenda mengi, tuko tunakosa kuyua tulifata nini kundoa. Ndoa tu haiko kwenda kuzala, ndoa haiko tu juu wewe uko na bwana yako. Hapana, ndoa ni vitu vingine. Ndoa ni kitu kikubwa sana. Ndoa ni kitu kikubwa sana, na ndio maana kila siku mimi nasemaka ndoa zitabeba watu bengi mumoto wa milele. Batu bengi batakosa umilele juu ya ndoa tu, juu aliolewa tu, juu tu aliolewa, juu tu uliolewa utakosa mbingu, unaenda mumoto wa milele. Na ndio maana nilileta shauri fupi tu, mimi nataka maliza. Mungu akinisaidia, nikikuwa na moto kesho sikuchaji telefone yangu, tutaongea zaidi juu yetu si mama. Bila kuwa na Yesu ni hatari sana. Ndoa yenye haina Yesu, mundoa mama hauna Yesu, baba hauna Yesu, batoto habana Yesu, ni hatari sana. Kuna uwezekano ya kukosa mbingu. Mama iko na Yesu, baba hana Yesu. Baba iko na Yesu, mama hana Yesu. Kuna uwezekano ya kukosa mbingu na mama na baba. Na we mwenyewe unajua Yesu, unaishi na mtu mwenye ajue Yesu, ni hatari sana. Kuna vita kubwa. Kuna uwezekano ya kukosa mbingu ya weye mama mwenyewe unaokoka, ya weye baba mwenyewe unaokoka. Unapokuwa kwa maana mule munyumba inakuwa ni falme mbili, inakuwa ni vita, falme mbili, ulimwengu wa giza na ulimwengu wa nuru, kukokotana. Sasa vita ilianza mbinguni wakati shetani aliasi, aseme mbinguni kulikuwa vita, vita ya ulimwengu wa roho, wa ulimwengu wa giza na nuru. Malaika Mikaeli alipigana na shetani. Malaika Mikaeli alikuwa nuru, shetani alikuwa nuru, lakini alifika na kuwa giza. Sasa kukakuwa vita sasa ya kupigana, kwa maana batu kama banapigana, ukisikia batu mbili banapigana, maana ujue kama kuko nuru na kuko giza. Bibi na bwana munyumba bakipigana, ujue kama kuko nuru na kuko giza. Batu bawili bakipigana, maana kuko kwenye, ukikutana batu wanapigana, kuko kwenye kuko haki na kuko kwenye hakuna haki. Ndio kunaona vita zina batu wanapigana, na ndio maana batu bengi batakosa mbingu juu ya batu bengine. Mutu atakosa mbingu juu ya mutu mwingine. Yes, inawezekana wewe ya kukosa mbingu juu ya mutu mwingine, juu ya batoto yako, juu ya mume wako, juu ya mke wako, inawezekana. Na ndio maana hii muda tuko nayo, hii muda tuko nayo ni muda wa hatari. Tuko muda moya wa hatari, muda wenye uko haraka sana. Tunakuwa muda mubaya sana ba mama, Tusimame, tulamke, kwa maana unapokuwa mtoto wa Mungu, unapokuwa mtumishi wa Mungu, unapokuwa mjakazi wa Mungu, utajua venye niko nasema. Tunakuwa wakati mubaya, na mwenye anajua wakati tuko naye, mwenye anajua wakati yenye tuko nayo sahi ni mpaka ule mchaguliwa. Kama uko mchaguliwa wa Bwana, utajua tunaishi wakati gani. Lakini kama hauko mchaguliwa, utaona kama tuko na miaka tunaendelea kuishi, tunaendelea kuishi. Hautaona kama tunaenda kuisha. Utaona kama wewe uko wa hapa, utaona kama wewe unakia kuishi milele, utaona kama wewe dunia haitaisha, maana tutaendelea tu hivi kupanda na kushuka, kwenda kukazi, kukula, kufanya nini, njoo unaona tu vya karibu. Lakini aliyechaguliwa anajua muda ituko nayo na hatacheza na muda wake. Tunakuwa muda mubaya ba mama. Ba mama tunakuwa muda mubaya, mubaya zaidi ya mubaya. Unakuwa mtoto wa Mungu, unapokuwa mama wa Mungu, mtoto wa Mungu. Bwana alisema katika kitabu chake cha Amosi akasema hataacha kuwafunulia walio wake maneno yake, watumishi wake maneno yake. Unapokuwa mtumishi wa Mungu, Bwana atakufunulia kama gisi iko anaendelea kufunulia watumishi wake, na anapokufunulia utafika unajua tuko muda gani. Tuwe makini sana mama, tuwe makini sana, tusikose ufalme wa milele juu tuliolewa, tusikose ufalme wa milele juu tuko na batoto. Wokovu ni wa mtu binafsi. Wokovu ni wa mtu binafsi. Hautachangia na watoto yako, hautachangia na mume wako. Wokovu ni ya kila mtu njia yake. Na ndio maana ba mama tuwe makini sana. Kama mimi naanza kusema ya maneno yote ni kutaka kuko lengo enye niko nasimamia. Ile nilisema dawa ya ndoa, dawa ya kubakia kundoa, dawa ya kuikala katika ndoa, unadumu na mume wako na watoto yako. Ingawa sie bote tulikuwa wapagani, tulikuwa tuyamjua Mungu sawa, tulikuwa tunaachika, tulikuwa mumandoa, tulikuwa tumujue Mungu. Na wakati tuliokoka tulikuwa tuyakomala kiroho. Kumbe mtu wakati anaokoka anakuwaka bebe. Kuko mastepu yenye mtu anaendaka. Kuko wakati unaokoka unamtumikia Mungu, lakini na ndio maana unapokuwa mtumishi wa Mungu penda kujua sana. Usiseme mie siwezi fundishwa, mie siwezi kufanya hiki, mtu hawezi kunifundisha, mtu hawezi kunifundisha. Hapana. Hapana. Usijipige kwa kifua kusema mie hakuna mtu mwanaweza kunifundisha, mie najua yote. Hakuna mwenye anajua yote. Kila yeyote mwalimu unapasha kujua, uko mtumishi wa Mungu unapasha kuwa na mtu mwingine mwenyewe unakuwa na unahitaji usikie kwake. Kujifunza. Wakati unajifunza unasema kumbe nilikuwa nafanya hiki kitu ni kibaya. Na japo kuna mtumikia Mungu. Na ndio maana ukikuwa mtumishi wa Mungu, moto yangu inaenda inaisha. Naona giza inakuwa, moto inaisha. Watoto ya Mungu muache niachie hapa. Mungu awabariki. Moto inaisha, tutamaliza kesho kama Mungu ananipatia muda. Mungu awabariki. Moto yangu inakuwa kidogo, naona giza inaingia. Mungu awabariki sana mama. Tutaendelesha hii somo, ni nzuri sana, itatusaidia juu ya njia ya ufalme wa milele, juu ya ufalme wa milele. Ile tu ndio lengo langu ya kujua tuko muda gani Yesu anakuja kulichukua kanisa. Mungu awabariki. Amena. Shalom.